Nilikuwa nauliza swali kwamba kitu na mwenye kitu anayepaswa kumtumia mwenzie ni nani? Ngoja nirudie basi. Mungu na sisi anayepaswa kumtumia mwenzie ni nani? Yaani mnajibu kama shule. Shuleni tulikuwa tukiulizwa kitu ambacho hatukijui, tunaanza kwa sauti kubwa, alafu huku mbele mwalimu atajua mwenyewe. Tutasikia biology ni mwalimu anaitika tu eh? Yaani unaanza kutaja kabisa alichokisema. Biology ni na mimi nimeuliza tu swali jepesi hivi, kati ya Mungu na binadamu anayepaswa mtumie mwenzie ni nani? Maana ndilo somo la leo, kama umelisoma kwenye simu soft. Mungu ndiye anayetumiliki na kututawala. Na Mungu amekuumba ili akutumie. Lakini swali langu leo ni hili. Kwenye maombi unavyoenda kumuomba Mungu, unamuomba Mungu akutumie au unamtumia Mungu kwenye maombi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana fungu letu kuu ukiliangalia pale linasema vizuri. Kuna watu wanashangaa kwamba Pastor jana alisema ataendelea na Mariamu wa Magdala, eh? Nitaendelea. Lakini leo kuna kitu kidogo nataka nikisisitize hapo. Nitaendelea kabisa, hata sio kama nimejisahaulisha. Nakumbuka ukisoma fungu letu kuu utaona kuna mahala anasema hivi, Mungu yupo tayari kutujibu yale tunayomuomba kulingana na mapenzi yake. Sio Mungu yuko tayari kutujibu kwa yale tunayomuomba kulingana na mapenzi yetu ama kulingana na sisi tunavyotaka. Lakini Mungu yuko tayari kujibu sicho unachokiomba, ila kile anachotaka kukifanya kwa kukutumia wewe, maana wewe ni mali ya nani? Ya kwake, na ana haki ya kukutumia anavyotaka. Sasa kwenye Biblia imenipa mfano wakati nikiwa niko darasa la 7. Msimwambie mtu eh? Hii ninayoongea siri. Wangapi mnaniahidi hamtasema? Wengi hamjaahidi, sisemi. Nikiwa niko darasa la 7 nilichaguliwa kuwa kaka mkuu. Nilisoma shule ya msingi iko Bagamoyo inaitwa Miembe Saba. Alafu dada mkuu alikuwa binti wa Kiislamu na alikuwa anavaa hijabu. Na kweli tena alikuwa anampenda yule binti. Nimesema msimwambie mtu. Nakumbuka nikiwa nyumbani niko peke yangu, nikiwa nyumbani siko shule, nikiwa nyumbani niko peke yangu, nasema kesho nikienda namwambia. Na ninafanya mazoezi kabisa, Adija, usinione hivi, mwenzio unanichanganya, nataka kuwa na wewe. Najipanga vizuri, lakini nikifika shuleni, kulikuwa kuna ofisi ya kaka mkuu na dada mkuu. Nikifika shuleni nikakaa, yule binti akija, maneno yanaondoka. Yaani najikuta tunaanza kuongea mengine kwamba vipi, yani siongei kile nilichokipanga. Nakumbuka siku moja tunatoka kutoka shuleni mpaka tunafika nyumbani ni umbali wa kama kilomita 4. Kwa siku moja tunatoka, huyu binti Adija akaja spidi mpaka kwangu, akanipa kikaratasi. Kile kikaratasi akaniambia usikisome mpaka ufike wapi? Unajua siku ile nyumbani kulikuwa karibu. Nina kikaratasi nimepewa nisikisome mpaka nifike wapi? Haki ya nani, kama kuna siku niliwahi spidi kufika nyumbani ni siku hiyo. Na unafikiri nilipofika nilienda kwenye chakula? Naanzaje kwa mfano? Nilipofika nikapitiliza kabisa mahala ambapo nakaa na wale wa miaka yangu, kila mtu ana enzi zake. Kulikuwa kuna perfume maarufu sana inaitwa Kuruthumu. Mnaikumbuka? Hiyo perfume akijipulizia mtu akapita kule getini, huku lazima tuelewe kuna mtu kapita. Nilivyoifungua tu ile karatasi nikasikia kaharufu kanini kakuruthumu. Alafu kuifungua ujumbe wa pale juu, tulikuwa tunaandika dedication eh? Nikakuta si kuku si ndege kakapita nikupendeje. Hivi umeelewa hiyo barua yangu ilikuwa imeandikwaje? Humo ndani kama tu heading ya nje nasema si kuku si ndege Akapita nikupendeje. Alafu huyo ndio yule binti ambaye nilikuwa ninachukua mazoezi kumwambia. Sasa kanirahisishia kazi. Kaniandikia kabarua, yani najua hapo mnaamu kweli mjue ujumbe wa ndani. Hauwahusu. Wewe tujua ujumbe wa wapi? Wa nje. Nimekupa huo mfano ili ukiwa na muda nenda usome kitabu cha Isaya 38. Fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, kisha Luka nenda Isaya 39, mafungu kadhaa hapo nitayasema, tutayasoma. Mule ndani kwenye Isaya 38 Mungu anatuma ujumbe kwa mfalme, na anayemtuma Isaya mwenyewe. Isaya anaambiwa hivi, nenda kamwambie mfalme ugonjwa alionao hatakufa, sio hatokufa, atakufa, ila ninachohitaji akifanye, atengeneze mambo ya maisha yake. Nimekutana na wahubiri wengi wanahubiri vizuri, na mimi nafurahia wanachokihubiri kulingana na huyu mfalme. Huyu mfalme alipopokea ule ujumbe, aligeuka ukutani akaanza kumwambia Mungu asife. Na Biblia inaniambia akaongezewa miaka 10 na mingapi? Na mara baada ya miaka 15 alikufa. Nisikilize vizuri. Anayesoma ujumbe na aliyeandika ujumbe, anayeelewa maana ya ujumbe ni mwandishi, sio msomaji. Na ndio maana leo hii kila mtu anaweza akatafsiri kitu kulingana na yeye alivyokisoma. Kwa nini? Kwa sababu ya namna alivyoelewa. Lakini maana halisia ya kile kilichoandikwa anayo aliyoandika. Mungu ndo alikuwa na maana halisi inayopaswa kwa mfalme. Na ndio maana alimwambia hivi, usihangaike kuniomba uishi, ila niombe tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Kwa Mungu tatizo lilikuwa sio kifo. Tatizo ni maisha ya mfalme. Hayako kwenye mfumo mzuri. Kwa hiyo hata akiomba asife hajatatua tatizo. Kutatua tatizo sio kuomba asife, ila ni kuomba kutengeneza mambo ya nyumbani kwake. Lakini huyu mfalme baada ya kukubali kutumiwa na Mungu, yeye anaamua kumtumia Mungu kwa mapenzi yake. Na somo la leo linasema ni kumtii Mungu hata kama kuna wakati hatuelewi. Huyu kaka, huyu mfalme, ujumbe wa Mungu ni mzuri. Kama kulikuwa kuna ujumbe mzuri ni huo ambacho Mungu alikitegemea kwake. Huyu rafiki aanze kutumia muda wa kutosha kutengeneza mahusiano yake na Mungu. Unajua tena napenda Kiswahili tofauti kidogo na lugha zingine. Kiswahili kimesema vizuri hivi, kutengeneza mambo ya nyumbani kwako. Inawezekana kabisa nyumba ni nzuri, ila ndani jikoni ndio umeweka makochi, si ndio? Sebleni ndio umeweka jiko, sehemu ya kufulia ndio kwa hiyo apange vizuri. Nyumba yake ni nzuri, ameijenga vizuri, lakini Mungu anapomwangalia anaona kabisa kuna mambo hayako sawa, anapaswa ayatengeneze. Na nisikie vizuri, ili Mungu avute usikivu wa huyu mfalme, ili Mungu avute usikivu, ili anapozungumza naye amuelewe, Mungu anampiga ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa alionao sio mbaya. Nisikilize vizuri, hatufi kwa ugonjwa. Mungu akinibariki nitahubiri Jumamosi. Hatufi kwa ugonjwa, hatufi kwa ajali, ila tunakufa kwa sababu Mungu ameruhusu tufe. Na ndio maana wako watu wanaumwa, wako hoi hospitalini. Nimewahi kwenda kumwombea mtu, mpaka wewe mwenyewe unayemwombea unajua tu kwamba nimekuja tu kuencourage familia, lakini huyu lazima afanye nini? Aende. Yaani huko hapo mchungaji, na kwa sababu waliokuita washiriki wana imani na wewe kabisa kibinadamu, kwa sababu kuna watu wanasahau kwamba na sisi ni binadamu. Yaani unaingia unamuona mgonjwa, unajua huyo atoboi. Lakini kwa sababu unapaswa wasema tu Baba wa mbinguni hakuna kama, lakini moyoni katika hali ya kibinadamu na wewe mwenyewe unaona kabisa huyu atoki. Lakini angalia habari njema, anatoka. Kwa hiyo kifo hakisababishwi na ugonjwa. Mungu anauleta ugonjwa kwa mfalme sio ili afe, maana hata asipouleta ugonjwa lazima afe. Kwa hiyo Mungu anapouleta ugonjwa kwake, anachohitaji ni tension. Yaani Mungu anataka tu usikivu, kwa sababu binadamu ana shida. Binadamu akiwa mzima kashiba, hana matatizo, huwa anamkumbuka kidogo sana Mungu. Ila pindi anapopitia matatizo ndo anagundua kuna nani? Kuna Mungu.
Kwa hiyo Mungu anamuona kabisa hapa alipo Hezekia, hapa alipofikia ndipo mahala ninapopaswa niongee naye, na nikiongea naye lazima atakubaliana na kile nilichokisema mimi. Na ndipo Mungu anatuma ujumbe, anamwambia mwanangu, nisikilize, watu hawafi kwa ugonjwa tu, watu hawafi kwa ajali tu. Kufa ni kitu ambacho kilishatangazwa, ni lazima kitokee. Lakini mimi niliuleta ugonjwa kwako kwa sababu nahitaji usikivu, nizungumze na wewe, niyatengeneze maisha yako, nikufanye uwe ninavyotaka, na ili ufikie viwango hivyo, ndio maana nimeruhusu kwanza uwe na ugonjwa. Lakini anayepewa huu ujumbe baada ya kupokea mapenzi ya mwenye kitu, sasa eti kitu kinahitaji kumtumia mwenye kitu. Mwandishi mmoja anasema eti lile ombi aliomba hivi. Unajua watu wanamsifiaga sana wahubiri, utakuta anasema uwe na imani kama aliyokuwa nayo huyu mfalme. Alipopewa taarifa akageuka ukutani akaomba. Nataka nikwambie maombi yalikuwa ni selfish. Yalienda kinyume na mpango wa Mungu. Yaani amegeuka ukutani, ingekuwa dunia ya leo anageuka ukutani afu anamwambia Mungu hivi, hivi Mungu, nani ametoa mchango mwingi katika ujenzi wa kanisa? Sio mimi. Alafu unavyoniona mimi wakufa. Hivi Mungu, nani anafanyaga hiki kanisani? Sio mimi. Yaani anamkumbusha Mungu. Na nisikilize, Mungu hana haja ya kukumbusha. Unamkumbusha nini? Kabla hujazaliwa anajua, mwanzo mpaka mwisho wa maisha yako anajua. Hivi ulivyokaa hapa, Mungu anajua mpaka kitakachotokea usiku ukiwa umelala. Kwa hiyo Mungu anapotuma ujumbe, sio kuna vitu amesahau. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuna vitu amesahau. Nataka Mungu anapotuma message hataki ukumbusho, anataka wewe uisikie na kuipokea na uitii hata kama haiendani na matakwa ya moyo wako. Huyu rafiki ombi analoliomba ni selfish prayer. Ombi la ubinafsi, ombi la umimi, ombi la kujijali. Lakini anasahau lengo la Mungu lilikuwa bora kuliko ombi lake. Na muangalieni Mungu alivyo. Mungu ametupa uhuru, na nisikilize vizuri, hauingilii uhuru wako. Huyu rafiki alivyogeuka ukutani akaanza kudai uhuru wake. Sawa, umeniumba wewe sawa, lakini si umeniambia niamue ninavyotaka, sitaki kufa, niongezee muda niishi. Na Mungu anaheshimu maamuzi. Anasema kabisa, lengo langu lilikuwa zuri kwa maisha yako, maana mimi Mungu siangalii maisha ulionayo sasa, naangalia maisha yajayo. Alafu tangazo alilolitangaza kwake la kwamba utakufa hautapona hakika, sio kwamba tu kwa ugonjwa, ila pale Mungu alimaanisha hivi, kifo ni constant, kama tu gravitation force. Ambao watapata bonus ya kutokufa ni wale ambao Yesu atawakuta wakiwa hai. Tena Biblia inasema watabadilishwa, ila sijui watabadilishwaje. Unaweza ukasinzia na kuamka kwamba oh, wow, kaja ushakufa. Ni nani wachache sana watakao kutwa hivyo. Tena hizo kipindi cha nyuma, kipindi kijacho mbeleni ambacho hatukijui. Kwa hiyo leo hii duniani kufa ni lazima. Kwa hiyo Mungu anachotufundisha leo ni hiki: ni aheri kwenye maisha yetu kukubaliana na utii wa matakwa ya Mungu kuliko mahitaji ya nafsi zetu. Na nisikilize, si kila changamoto unayoipitia kwenye maisha Mungu amekuacha. Kuna wakati katika changamoto hiyo Mungu anataka usikivu wako. Anataka asikie vizuri kutoka kwako. Ndio maana anaruhusu upitie kipindi unachokisikia. Na nisikilize, ndio maana Mungu hataki hivi. Umewahi kusoma kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets kuhusiana na mtu anaitwa Enoch? Enoch mimi alinishangaza. Ngoja nikusomee koti yake moja. Kama unayo soft copy ya kitabu hii Ellen G. White, kama unayo soft copy yake kwenye simu, nenda kwenye kitabu cha PP, Patriarchs and Prophets chapter 6, sura ya 6. Nitaisoma lakini nikuhadisie, alafu niisome. Eti Enoch wakati anamcha na kumwabudu na kumtegemea Mungu, alikuwa hajui wenye haki na wadhambi wakifa mwisho wao ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda anasema hivi, to him prayer was at the breath of his soul. He lived in the very atmosphere of heaven. Lakini angalia tatizo lake. Enoch had been troubled in regarding to the dead. It had seemed to him that the righteous and the wicked will go to the dust together. Huyu mtu hajui mimi ninayemcha Mungu na asiyemcha Mungu. Anachokijua mcha Mungu na asiyemcha Mungu wote watakufa. Lakini mara baada ya kufa Enoki hajui kinachoendelea. Lakini angalia, bado ni mwaminifu na anamwabudu Mungu. Sijui unapata pointi yangu nayoisema. Enoki hamwabudu Mungu ili achukuliwe aende mbinguni, maana hajui kama kuna kwenda mbinguni. Yeye anachojua, huyu ni Mungu aliyoniumba na mimi ni mali yake, na mimi napaswa kuwa responsible kwake hata kama sijui yajayo yanayonihusu maisha yangu. Kwa hiyo Enoki kwake hamwabudu Mungu ili atatue lolote kwenye maisha yake. Hamwabudu Mungu ili amuongezee siku za kuishi duniani. Hamwabudu Mungu ili awe na mafanikio duniani. Anamwabudu Mungu kwa sababu yeye aliumbwa na Mungu na ndiye Mungu wake na anapaswa amtegemee yeye. Lakini sisi tuliokuwepo hapa tunaabudu hivyo. Nilikuwa Uganda, nilikuwa nasoma kule Uganda. Sasa kwenye masomo yetu kuna kitu wanaita kufanya masomo kwa vitendo, practicum. Nikawa nimepangiwa eneo mojawapo hapo Uganda. Kwa hiyo na kule wenzetu wana lugha zao, wana Kiswahili hawakijui, ni wachache sana, na wakiongea akinogi kwa tabu sana. Kwa hiyo kule ni Kiingereza, na hata wao wenyewe sio wote wanaojua Kiingereza. Wana lugha zao nyingi tu, kama vile sisi Mdengereko, Mchaga. Sasa nikabarikiwa kwenda sehemu nikawakuta wazee wawili. Yule baba alikuwa na miaka 96. Mke wake sijui, lakini ninakadiria 84, 85. Wakati nafanya huduma kwenye ile kanisa, hawa wazazi wawili walinipenda. Tulikuwa tuelewani kuongea, ila kila mmoja anaunganisha doti mwenzie akiongea. Yaani mimi nikiongea Kiingereza, yeye anakubaliana tu, hapa mimi niliongea hivi, na mimi akiongea kilugha chake nasema yeye hapa amesema Bwana asifiwe, na mimi naitikia amina. Na tulikuwa tunakubaliana hivyo na tunaishi hivyo. Hii familia ilinialika mpaka nyumbani kwao. Nikashangaa wana eneo la eka 100. Halafu nyumba yao iko katikati ya eneo na ni mbaya. Upande imewekwa tu makuti, upande imepachukua mabati, juu imeezekwa, ni mbaya. Nikisema mbaya, na ni watu wazima, ni wazee. Na hawawezi kulihudumia lile eneo, ni kubwa sana. Ila hapo nje wana bustani nzuri ya mboga mboga. Nikafika hapo kwao. Kumbuka kwamba lugha gongana, lakini tunaishi, tuko hapo kwao. Mimi najua Kiingereza tu, wao wanajua lugha zao. Kwa hiyo ila tulikuwa Mungu tu anajua, tulikuwa tunaelewana. Yaani kila mmoja anakubali, hapa ameniambia njoo nawa maji. Na unakuta ukinawa ana wanjise, naambia sawa. Sasa nilipomaliza practicum nikaondoka, ile familia bado walikuwa marafiki. Huwezi amini, pamoja na hiyo hali ya maisha walionayo, kuna siku walikuja chuoni kunitembelea, wakaninunulia shati. Mpaka nilikuwa nalikataa. Kwa sababu nilikuwa naona kabisa mwenye wajibu wa kumsaidia mwenzie ni mimi, sio wao. Sasa mpaka kanisa lao wakawa wanajua kabisa kwamba Peter ni mtoto wa hiari wa hawa wazee. Sasa hawa wazee wakapotea kanisani, kumbe miezi mitatu hawaendi kanisani. Siku mimi nimeenda lile kanisa kuabudu, viongozi wa pale wakaniambia, bwana, wazazi wako hawaji kanisani, tunaomba uwafuatilie. Basi na mimi ikabidi nianze kuwafuatilia, kuwatafuta, kujua hawa wazee wako wapi. Na kwa sababu najua kwao, nikaenda. Kufika pale kwao nikakuta kuko kimya, nikaanza hadi kujikoolesha hata nisikie kama kuna watu. Baadaye nikamwona mama anatoka, anatambaa, yule bibi atembei. Alipofika nje nikamsalimia, alifurahi lakini alishindwa hata kusimama. Yule bibi ananiambia, leo tuna siku ya tatu hatujala. Siku ya ngapi? Nikamwamsha, nikamwegemeza sehemu akakaa, nikaingia ndani kumtoa mmewe. Yaani mmewe tu hata macho meusi alikuwa hayaonekani. Basi nikawatoa hapo nje, nikachota maji wakanywa, nikatengeneza ubaga. Mnajua ubaga nini? Nikatengeneza uji wakanywa. Ingawa mwanaume aligoma kabisa kunywa, nikalazimisha wakanywa. Baada ya kunywa wakanishirikisha ombi niombe nao. Mama wa ile familia akaniambia, Pastor, hatujala leo siku ya tatu kwa sababu tumemuomba Mungu tufe. Tunaomba utuombee tufe. Umewahi kuomba kuombea hivyo?
Na mwaka wa 9 huu mimi naenda kwenye uchungaji, sijawahi kuona mgonjwa anayeomba aombewe kufa. Huyo ndo wa kwanza maishani mwangu. Kila niliyemtembelea hospitalini hajiwezi. Pastor, fadhali umekuja. Sababu niombee nipone. Sijapata wa kusema niombee nife. Lakini hao wazazi wananiambia, na mimi kwangu ilikuwa ombi ni kitu kigumu kufanya, lakini ikanilazimu na ndio ombi fupi nilomba. Baba, sikia ombi lao kwa kadri ya mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Wakati nataka kuondoka, yule mama akaniambia, Pastor, najua tumekuchanganya, naomba nikuhadisie. Akawa ananihadisia hichi kisa, ndicho ninachotaka nikisimulie sasa. Walikuwa na binti yao ambao hii familia iliwekeza hela sana kwa huyu binti, na walikuwa wanamwandaa kuwa daktari. Na huyu binti alisoma kwa bidii zote, na hao wazazi walikuwa wakiuza maeneo ili mtoto wao asome. Huyu binti akiwa kwenye masomo yake anamalizia research, na hii research unapoifanya waga unapewa mtu wa kukusimamia. Sasa yule profesa anayemsimamia huyu binti, wakawa na profesa anataka ananili na huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Eti mmenielewa? Wasabato, Mungu anawaona. Huyu binti ni Mwadventista Msabato, mchaji wa Mungu, na tumaini lake liko kwa Mungu, lakini wazazi wake ni maskini, wameshauza mali zao nyingi kwa ajili yake, na sasa amebakisha tu research tu ili atimize njozi ambao wazazi wake wanahitaji. Na profesa anamwambia hivi, usipoimba kwaya ya watu wawili na mimi huta graduate. Huyu binti yuko kwenye njia mbili, anapaswa achague. Hivi nibaki kutumiwa na Mungu na kuwa mwaminifu, ama nifate matakwa ya moyo wangu nitimize malengo yangu? Lakini sikiliza, hata akiyatimiza hayana faida kwenye maisha yake binafsi. Yule bibi ananihadisia, anasema hivi, yule binti walimshangaa amerudi shule akiwa hayuko vizuri, na baadaye yule binti akaamua, kwani si ni mara moja tu na graduate. Huyu binti akaanguka kwenye hiyo dhambi. Siku akiwa kwenye graduation wanafurahia na wazazi wake wapo. Binti mwenzie waliyekaa anamwambia binti huyu kwamba unamfahamu profesa fulani? Huyu binti anamwambia ndiye aliyenisimamia research yangu. Anamwambia yule profesa ni muathirika. Na huyu binti ameshafanya nini? Jamani, sisemi uathirika ni mbaya. Usije ukawa na hilo tatizo ukawa unaona pastor anaanzaje. Natoa kisa tujifunze. Huyu binti akajua kabisa kama profesa ni muathirika na mimi ni muathirika. Kesho yake akaenda kuprove hospitalini na matokeo akasema ni muathirika. Ndio amegraduate. Mistake ya nisiite siku, dhambi ya dakika 3-5, dhambi ya dakika 3 ama 5 ambayo yeye aliona kuacha Mungu kumtumia ili atimize malengo yake, akijua mara baada ya hiyo dhambi na tubu, kumbe kwa kosa hilo sasa ni mgonjwa. Huyu mama ananihadisia, anasema huyu binti alirudi nyumbani akachukua kanga mbili akaziunganisha, kwa sababu eneo la shamba lao ni kubwa, akaingia ndani ndani akajinyonga akafa. Tangu hiyo miaka mpaka mimi nakutana na hawa wazazi hawakubarikiwa tena kuwa na mtoto, na mtoto wao ameshafariki. Nimekisema hichi kisa ili nikukumbushe, hapa duniani usalama wa maisha yetu ni kumwacha Mungu kuwa kila kitu maishani mwetu. Kuna wakati kwenye maisha unaweza ukashawishika kumwacha Mungu kwa sekunde, lakini pindi unapomwacha Mungu kwa sekunde unaharibu maisha yako milele. Hivi ninavyoongea na wewe, binti yao amelala mauti, na mama yake ananiambia hivi, tunajua kabisa, ndio maana sisi tunaomba tufe, pastor, tunaomba tufe, na Mungu akiruhusu tufe tutalala mauti, lakini Yesu ajapo mara ya pili tutafufuka, ila tukiwa ndani ya Yerusalemu, mtoto wetu atakuwa nje ya Yerusalemu. Wakati moto wa milele unashukwa, tutaagana na mwanetu milele, moto ukimwangamiza. Lakini ukimwangalia kinachomfanya huyu binti amelala mauti, anasubiri hukumu ya Mungu, ni kitu cha kijinga, ni kidogo. Na nini kilimwangusha? Kilichomwangusha huyu binti ni kidogo sana. Alisahau aliyemuumba ndiye anayepaswa amtumie, na aliyemuumba ndiye wa kutimiza njozi zake. Na huyu mtoto mimi namfananisha na mwana mpotevu. Kuna maneno mawili nayapenda kwa mwana mpotevu. Naomba niyaseme tu hayo, kisha tutaendelea kesho ili somo tukimuunganisha na Mariamu wa Magdala. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka. Kuna fungu la 9 na lile fungu la 12, samani. Kitabu cha Luka fungu la 12 na lile fungu la 19. Fungu la 12 kwangu linasema hivi: yule mdogo akamwambia babaye, nipe. Hivi ili neno nipe maana yake ni nini? Nipe. Mdogo anamwambia babake, nipe sehemu ya mali yangu nijijue mwenyewe, sihitaji kuishi kulingana na baba unavyotaka na usimamizi wa vitu vyako. Chota sehemu ya vitu ulivyo navyo, nipe, alafu niachie uhuru niishi ninavyotaka mimi. Lakini kama msomaji mzuri wa Biblia, alipotapanya mali zikaisha, aliporudi kwa babake alisemaje? Nenda fungu la 19. Sikiliza anachokisema sasa hivi kwa babake. Tena napenda Kiingereza. Kiswahili kinasema hivi, sistahili kuwa mwanao tena, ila fanya nini? Nifanye. Haya maneno mawili yana maana kubwa sana ya Kikristo. Mwanzo mtoto anapoenda kwa babake anamwambia baba nipe, lakini anaporudi amwambie tena baba nipe. Amebadilisha ombi, anamwambia babake hivi, make me. Anamwambia babake hivi, baba, nimegundua sasa maombi nililoliomba mwanzo nilikosea. Mwanzo niliomba unipe kutimiza haja ya moyo wangu ninavyotaka mimi, lakini nimeelewa sasa hivi kumbe nikija kwako sipaswi kukwambia nipe, ila nakuja kwako nikwambie hivi, nifanye unavyotaka wewe. Make me Lord. Na ndilo ombi la pekee tunalopaswa tumuombe Mungu. Baada ya kumwambia Mungu nipe, mwambie hivi, Mungu nifanye. Hivi wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nitengeneze, kwa sababu hii si kila baya, si kila changamoto, si kila wakati unaopitia ni Mungu amekuacha. Mungu anakutengeneza uwe anavyotaka yeye. Na maombi ya nipe, maombi ya nipe huwa yanahusiana na vitu vya tunaita hivi nini, tangible, physical. Maombi yote ya nipe. Mungu nipe mke, Mungu nipe kazi, Mungu nipe pesa. Lakini maombi ya nifanye unavyotaka niwe, tunasema ni maombi ya kiroho, maombi ya badiliko la kweli. Halijalishi mazingira yanayokuzunguka na changamoto unazozipitia, ila unakuwa tayari kwa lolote ambalo Mungu analitenda maishani mwako kwa sababu ya makusudi yake yeye. Na ndio maana ukisoma kwenye hiyo sura utaona kabisa mwishoni mtoto anamwambia babake, anamfananishia babake, anamwambia baba, nifanye kama mmojawapo wa watumishi wako. Ikiwa baba wa huyu mtoto anamwakilisha Mungu, watumishi wake wanamwakilisha nani? Malaika. Mtoto anaenda kwa baba, anamwambia baba, sasa hivi nimegundua, naomba unifanye niwe kama walivyo malaika. Malaika wakoje? Hawana dhambi. Malaika wakoje? Wanafurahia kutimiza mapenzi ya baba yao. Malaika wakoje? Wako tayari kusikia command kutoka kwa Mungu na si vinginevyo. Na ndivyo mwanampotevu anavyoomba sasa. Anaambia baba, sasa naomba na mimi nifanye niwe miongoni mwa malaika zako. Nataka niaishi mapenzi yako. Na nimegundua baba, mimi mwenyewe siwezi, ila naomba wewe unavyoweza nithibitishe na kunitenda unavyotaka. Na nataka niwaambie, tukifikia kiwango cha kumuomba Mungu hivyo, hata huyu binti niliyowahadisia asingalipoteza maisha yake. Maana profesa angemwambia hivi, usipolala na mimi sikupi degree. Huyu binti angerudi kwa baba yake wa mbinguni. Angeambia baba, yawezekana kabisa nikakosa hii degree, lakini naomba unifanye unavyotaka wewe niwe. Mapenzi yako yana thamani kubwa sana maishani mwangu kuliko matakwa ya moyo wangu. Tenda yaliyo mapenzi yako, onekana maishani mwangu katika jina la Yesu, Amen. Na ninakwambia yule binti angegraduate. Na kama asinge graduate, bado maisha yake angekuwa salama duniani. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilihadisia jana, niliwahi kuharibiwa mtihani wa form 6. Na matokeo yalitoka 0. Na ni aibu. Form 4 umefaulu vizuri na mtaa mzima wanajua. Lakini matokeo yanatoka umepata nini? 0. Hivi unajua 0? Mimi mwenzio nimepitia matokeo mengi. A nilizipata. F nimezipata na E nilijump around. Unajua kujump around eh? Ndio 0. Unajua ukiruka ukazunguka umetengeneza kanini? Kaduara. Na binafsi nilijua kabisa mimi maisha yangu yameisha. Sikujua kama ningalikuwa na maisha nilionayo sasa. Lakini kumbe pindi mimi ninapoona ninapoteza, ndipo wakati ambapo Mungu anatengeneza. Haleluya. Hivi ninavyokuambia na degree ya computer science kutoka University of Dar es Salaam. Na unajua miaka yetu sisi ukisoma Dar es Salaam pale unajiona, uulizi unajitambulisha. Natoka chuo cha UD. UDism tulikuwa tunaita hivyo. Yaani kitendo cha kuwa pale. Lakini huyu mtu yuko University of Dar es Salaam ila alipata zero. Na baba yangu mzazi alikuja kujua baadaye sana kama niliwahi kupata zero baadaye. Nitakwambia wiki zinavyoendelea, uliingiaje tena wewe, uliingiaje chuo kikuu cha Dar es Salaam na ukasoma degree? Ndio maana nataka nikwambie Mungu ana uwezo wa kufanya yasiyowezekana kwa wanadamu. Na nataka nikuhakikishie kuna wakati anafanya hadi wewe uliyefanyiwa unaogopa kabisa. Yaani mimi ninaletewa barua ya kujiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam, najiuliza naendaje na naenda na nini? Nacho cheti. Nacho. Na nimefanya kazi ya computer science kwenye kampuni ya Lowland Energy Group mwaka mzima kabla ya kuingia uchungaji. Na mshahara mnono. Kaoa binti mmoja akisukuma na mshahara huo huo. Darasa la 7, form 4, computer science. Degree. Form 6, 0. Nisikilizeni niwaambieni kitu. Ukiweza kwenye maisha yako usiishi wewe. Mwache baba yako wa mbinguni akutengeneze anavyotaka. Na nikuhakikishie kuna faida kubwa sana kuyatimiza malengo ya Mungu kuliko matakwa yako. Kwa sababu hii kila takwa la binadamu lina mwisho. Yule binti alihitaji kugraduate, akaanguka kwenye dhambi ya uzinifu, akafa kabla ya kupata kazi na kukomboa wazazi wake. Mfalme aliyopewa ujumbe utakufa utapona, akatafuta njia zake miaka 10. Angalia alichokifanya mwishoni. Nenda kitabu cha Isaya 39, ndilo fungu langu la mwisho. Isaya 39. Angalia alichokifanya mwishoni, ni kibaya kuliko alichokifanya mwanzoni. Kitabu cha Isaya 39. Naomba nisome kuanzia lile fungu la 4. Niache hilo la 4, nitahadisia tu, lakini ngoja nisome. Ndipo akasema, mfalme anatoa majibu. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hapo ameshapona na ametembelewa. Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyo nyumbani mwangu. Hivi vitu vyote anavyovisema vilivyo nyumbani mwangu ni yale maombi ya nipe. Ujue maombi ya nipe ni vitu. Kwa hiyo wameona vitu vyote vilivyo nyumbani mwangu, wameviona vitu vyote vilivyo nyumbani mwangu. Hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hapana kitu chochote kitakachosalia, akasema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matoashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Alafu muangalie anachojibu yeye. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, Neno la Bwana ulilolinena ni jema. Anamalizia tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli katika siku za nani? Za kwangu. Yaani Mungu anamwambia hivi, kwa sababu wewe umekosea, wewe utakufa bila vita vyovyote kutokea. Na mbinguni ulienda njia yako, utakufa kawaida. Lakini watoto wako watateseka, wataenda utumwani. Huyu mtu nilitegemea kama alivyoletewa habari za ugonjwa akalia na kuumia, hapa alipaswa afunge na kujinyima. Hata kama, angalia, Mungu amemwambia kabisa kwamba haya mambo hayatatokea wakati wako. Na alipoona hayatatokea wakati wake, wakati wake atakula good time na ataenjoy maisha, akaona maisha ni mazuri kuliko kuomba msamaha wa kosa na kupata rehema mbele za Mungu ya kwake yeye na familia yake. Yeye anachokisema Isaya, sawa, kama watakaoyapatapata ni watu wengine, potelea pote, mimi namshukuru Mungu na maisha yangu. Na ndio historia yake inavyoishia. Sitamaniki kusema mbinguni hata kuwepo. Sitamaniki kusema hivyo, ila nina wasiwasi naye. Maana kama kuna sehemu alipaswa sasa aombe, agalegale, alie, ndio ulikuwa wakati huu. Amwambie Mungu, kweli nilikosea. Mungu, nilienda kinyume na wewe. Mungu, naomba unisamee. Mungu, tenda hiki na hiki. Lakini yuko na anajibu comfortable. Lakini muangalie alipotishiwa kifo, eti alikimbilia maombi. Lakini sasa hivi anaambiwa matokeo ya dhambi yake, hata haoni haja ya kuomba. Na ndivyo binadamu wengi tulivyo, tukitishiwa tu matatizo ya kiafya, wewe ngoja tu mtu jirani yako tu aamue, hata sio mganga, aamue tu aje mlangoni kwako, anyoe nywele zake tu za hapa, azimwage hapo, apasue na nazi aende, uone kama utatoka. Nilikuwa nahadisiwa kisa na mtu, baba mmoja alipaki gari lake nje, mtoto wake akawa anachezea. Huyu mtoto akaingia ndani akachota unga wa ugali huu, akamwaga kuzunguka gari la baba yake wakati anachezea. Akakaa katikati akachezea, we alivyochoka akaenda kuogeshwa akalala. Baba asubuhi aende kazini, gari limezungushiwa nini? Alilipanda? Hakupanda. Baba sema Akaenda na daladala kazini. Kurudi jioni unga upo. Yuko ndani ndo anaambia mke wangu, mke wangu tumeanza kuingiliwa. Mama anaambia nini? Umeiona hiyo gari nje? Ndo mama naye anashtuka. Kuna nini? Wanatoka wote mpaka nje. Baba, kuna nini? Anaambia wewe uone. Anaambia nini? Hivi wewe uone hapa tunachokiona kweli tumelogwa? Kumbe ninachokiona mimi hata wewe uone. Mama anambia unaona nini? Si useme. Anaambia uone huo unga umezunguka gari. Yule mama anamnasa hadi kibao mwake. Alafu wewe baba nani wa ovyo? Si mtoto alikuwa anacheza hapo. Ndo mzee, sawa. Naye anarudi wapi? Wakristo kanisa la Dodoma Kati, tumuombe Mungu atufanye anavyotaka. Kwa maombi yako ya juma hili, sikuzuii. Hata mimi ninavyoongea na wewe, nina watu 7 naowaombea na malengo yangu ya mwaka huu, lakini nakuhakikishia malengo yangu sio first priority. First priority ni Mungu kukaa ndani yangu, na mapenzi yake ni bora kuliko matakwa ya moyo wangu. Na ndilo hitaji langu namba 1. Ni aheri, ni aheri ninaoyaombea nikose, ila yeye nisimkose. Kwangu ni heri kuliko. Lakini kuna watu huwa wanagairi imani kwa sababu walichokiomba hawajafanya nini? Hawajakipata. Tena wakati mwingine analalamika. Nimalizie kisa hichi cha mwisho kisha tuombe. Na ninatoa hivi visa kuwa encourage. Baba yangu mzazi aliniruhusu kusema, maana najua Jumamosi tutakuwa naye. Na Wasabato wa Mbeya. Mtanza wewe ndo babake. Baba mwanao alitubariki. Eti kumbe ulikuwa na mke. Baba alimuoa mama yetu mwingine, na kwa bahati mbaya yule mama alikuwa hazai. Na yule mama aliniomba sana tu tukiomba naye. Kwa tulikuwa tunaomba, tunafunga. Na ilikaa miaka mingi bila kuzaa. Na huku tunaomba. Siku moja yule mama akaambiwa Mlingotini kuna mtaalamu huyo, ukienda lazima uzae. Nasema kisa cha mama yangu, sio mzazi, ila mama yangu ambaye ni mke wa baba yangu. Yule mama akaenda Mlingotini kwa mtaalamu. Mimi narudi kwenye mihangaiko yangu nakuta mtaalamu yuko sebleni, yuko busy. Mama akapewa na vidawadawa, Sasa mtaalamu ameondoka, niko namwambia mama, mbona sikuelewi? Anasema mwanangu we, Mungu anasema hivi. Ili ujue kuna mafungu mengine kwenye Biblia hamna, ila watu wanayasema. Jisaidie nami nitakusaidia. Nimelitafuta mimi hilo fungu. Yaani nimeshaimaliza hii Biblia mara hizi. Na mwaka huu nimeanza mara ya ngapi? Sijaona hilo fungu bado. Hivi wewe unalijua unitajie kwamba jisaidie nami nitakusaidia? Nikamsii sana mama. Nikamwambia mama tusubiri. Mungu atatenda. Mama akaniambia hapana. Mimi sisubiri, nishapata, Mungu ameshanipa jibu langu. Jibu ndo hili, Bwana amejibu. Mama akashika mimba. Kabisa kabisa siku hiyo na mimi nikasema si, mimi imani yangu nikasema sio mganga, ni Mungu ameamua. Hata nilimuombea. Nikamwambia Mungu mtunze mama, mpatie afya njema. Lakini nataka nikwambie habari mbaya, mama alivyoingia kuzaa hajatoka mpaka leo. Yaani alivyoingia leba kuzaa mpaka hivi ninavyoongea na wewe hakutoka leba. Alilala mauti. Hata mtoto hatukumshika mkononi, wala hatumjui alikuwa wa kiume ama wa kike. Nisikilize. Ni aheri ukose vyote uwe na baba yako wa mbinguni. Na kingine, unapotumia akili yako kupata mambo yako, unaweza ukapoteza uzima wa milele. Mwache Mungu afanye mambo yako kwa wakati wake. Na pindi anaponyamaza kimya, tumia wakati huo, tumia sana wakati huo wa kukaa miguuni pake. Na usiombe kwa kumlaumu, mwambie Baba, sioni unavyoona, sisikii unavyosikia. Wewe unayaona maisha yangu ya sasa na yajayo. Nisaidie katika kipindi hichi unachonipitisha, nibaki kuwa mwaminifu miguuni pako. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema wa mbinguni, Yesu, somo la leo linatuambia maisha, utii na maombi. Tuliosimama mbele zako ni wanadamu. Na Yesu, ninakiri kwako, kila aliyesimama sasa ana uhitaji binafsi wa moyo wake. Wako miongoni mwetu wanalia miaka mingi kupata watoto. Wako miongoni mwetu wanalia wakikuomba kupata waume na wake. Wako miongoni mwetu wamesoma, wamegraduate, lakini hawana kazi. Wako miongoni mwetu wana maradhi yanayowatesa, hata kuna wakati mioyo yao inatamani kufa kwa maradhi walionayo. Yesu, kila mmoja hapa nina imani mbele zako ana aina fulani ya mzigo alioubeba ndani ya moyo wake. Na tunapokuja kwako kama wanadamu, waga wakati mwingine tunasahau. Huwa ni wepesi kudai mahitaji yetu kuliko kutengeneza mahusiano yetu na wewe. Jioni hii ya leo namuombea kila mmoja katika uchungu na maumivu wa changamoto aliyo nayo, tunaomba utufanye unavyotaka tuwe. Hebu Yesu, tuumbe mioyoni mwetu kuthibitishwa na kukamilishwa kufaa kuwa raia wa mbinguni. Na Yesu, unapotutengeneza tukakubalika machoni pako, ndipo ututendee tunayoyahitaji sisi. Maana ukitujibu maombi yetu tunayoyahitaji bila kuwa na wewe, hayana faida. Ni ya muda mfupi. Hata kama mali tutazipata za muda mfupi. Lakini Baba, ombi likijibiwa na wewe ukiwa sehemu ya mibaraka yetu, ni kwetu ni la milele. Hata likikoma ulilotupatia, bado sisi tulalapo tunalala katika tumaini lako. Hebu tuamshe katika usingizi wa imani tulio nao. Tuoneshe ubaya wa hii dunia. Tukumbushe na kutuonyesha yajayo uliyoyaandaa kwa ajili yetu. Tupatie nyakati na muda wa kutafakari kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hii miaka michache hii tusaidie, tubariki, tutakase, tuyatende yaliyo mapenzi yako na kuwa mbaraka kwa wengi. Na ili Yesu tuweze kuwa mbaraka kwa wengine, sasa tubariki katika shughuli na mahitaji tulio nayo. Na kwa kadri unapombariki na kumpatia kila mmoja, mfanye na yeye kuwa mbaraka na mguso kwa mwingine. Yesu, ninaomba leo, na ikiwa ni mapenzi yako, ombi hili tukalikumbuke kwa pamoja siku ujapo mara ya pili. Kila aliyesimama sasa kwa miguu yake, tukaonane mbinguni. Yesu, nakuomba baba yangu, usiruhusu akapotea. Zingira kwa nguvu na uweza wa mbingu.
Ili ujapo mara ya pili sisi tuliosimama sasa tukakulaki na kwenda nawe. Na Yesu, kipindi tunasafiri na wewe mbinguni, tukakumbushane ombi la leo duniani. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina.